Ebana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga na hii ni Mind Setting Initiative, au sio? Na kama umekuwa unafuatilia mitandao ya kijamii hasa kwenye kurasa zetu za Mind Setting Initiative, utakuwa umeona tangazo moja ambalo nimelitoa siku ya jana nikieleza kwamba natarajia kuanza kufanya coverage ya taarifa zinazohusu UTT Amis, au sio? Na kabla sasa sijaanza kuanza kushare taarifa, na leo ikiwa ni siku ya kwanza na episode ya kwanza ya kuanza kutoa hizo taarifa, ningetamani kuanza kutoa taarifa fulani za utangulizi ambazo hasa zitakwenda kukueleza kwa nini wewe unatakiwa ukae chini kuanza kufuatilia hizi taarifa, usio? Cha kwanza, nimefanya kwa uchunguzi fulani, na moja kati ya kitu ambacho nimegundua ni kwamba sehemu kubwa sana ya Watanzania hawashiriki kabisa kwenye shughuli za uwekezaji, hasa ambazo unaweka fedha zako mahala fulani kwa lengo la kukuza mtaji na kupata faida fulani. Wengi sana hawajishughulishi. Lakini wakati huo huo hao watu ambao hawajishughulishi sio kwamba hawajui, wanajua fika umuhimu wa kuwekeza, na ukikaa nao chini mkafanya nao ile one on one discussion, utaona wanavyokuambia sababu za kuwekeza. Lakini sasa kwa nini wengi hawashiriki, au sio? Ambacho nimekuja kugundua ni kwamba wengi hawashiriki kwa sababu hawajaridhika na usalama wa hayo maeneo ambayo wanatakiwa waweke fedha zao ama kama ni mali zao nyingine kwa ajili ya uwekezaji. Na wako watu ambao wameshatoa kauli anakuambia ni heri fedha yangu nikaenda kununua chakula cha gharama nikajua nimekula mwenyewe pesa yangu kuliko natafuta pesa kwa jasho alafu nampa mdau mwingine anakula hela kila laini. Umeona? Kwa hiyo inasababisha watu wanashindwa kupeleka fedha zao kwenye dhamana ambazo zinapaswa kuwasaidia kusimamia hizo fedha. Na of course hili jambo linarudisha nyuma, linamrudisha mtu mhusika mwenyewe nyuma, lakini pia linarudisha taifa nyuma, kwa sababu taifa linahitaji wawekezaji ili liweze kupiga hatua mbele, au sio? Sasa hiyo ni sababu kubwa kwamba kwa nini watu wengi hawashiriki, na ndio sababu kubwa ya mimi kuweza kukaa hapa mezani kushare na wewe taarifa hizi muhimu, kwa sababu kwa kila mwekezaji jambo la kwanza unatakiwa uanze kutafuta taarifa, taarifa hasa kuhusu usalama wa uwekezaji wako pale ambapo watakwenda kuweka, lakini pia baada ya hapo mambo mengine yanahusu mambo kama soko na activities nyingine ambazo zinahusu uwekezaji wako, au sio? Kwa hiyo ni sababu kubwa ya kwa nini unatakiwa ufuatilie hii session ambayo natoa, na kama ambavyo nimekuambia hapo awali, na kwenda kushare na wewe taarifa kuhusu UTT Amis. UTT Amis ni dhamana ya uwekezaji Tanzania, au sio? Na ni moja kati ya sehemu rahisi sana ambazo kila Mtanzania ana uwezo wa kushiriki na ina faida nyingi sana. Tutagundua zaidi kadri tunavyozidi kwenda mbele. Sasa tunatumia mkakati gani? Hatua kubwa ziko mbili ambazo tutazifuata. Hatua ya kwanza, safari hii sitakaa na kuanza kusoma na kuandaa notes, sijui presentation, no, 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 hapana. Ninachofanya, hatua yetu ya kwanza, tutapitia taarifa ambazo zimeandikwa kwenye website yao wenyewe, na wao wenyewe ndio wameziandika hizo taarifa. Kwa hiyo tunataka tupitie zile taarifa ambazo wao wamedhani ni za muhimu kwa sisi kuweza kuzifahamu, au sio? Kwa hiyo tutapitia wote kwa pamoja, na of course nitakachofanya mimi nitakuwa napitia kwanza ili kuweza kujua taarifa ipi ni ya muhimu ya kuweza kushare na ninyi, na hii itatusaidia sisi tusiweze kupoteza muda mwingi katika session, na nitajitahidi session zangu zisizidi sana sana dakika 15. Kwa leo hii session ya kwanza of course inaweza ikawa ndefu kwa sababu ya taarifa hizi za utangulizi, lakini zinazofuata imezidi sana, nitajitahidi siweze kuzidi dakika 15, au sio? Lakini zitakuja series kadhaa mpaka tutakapokuwa tumemaliza kuweza kupata taarifa za kutoka kwenye website. Hatua ya pili itakuwa ni kwanza kuwatafuta baadhi ya wahusika kutoka sasa UTT Amis ambao wao wanaweza wakashare na sisi taarifa zaidi. Na uzuri wake, kwa sababu tumeshasoma website kwa pamoja, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua maswali halisi au maswali mazuri ya kuweza kuwauliza hawa ndugu, na watakaposhare na sisi taarifa za ziada, basi naamini itatuweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya maamuzi ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya future yetu, au sio? Kwa hiyo tunakuwa tunakwenda hivi. Sasa twende moja kwa moja na mimi nitakupitisha moja kwa moja kwenye website yao, au sio? Ehe, kama unavyoweza kujionea, hii ndio page yao ya UTT, na kama unavyoweza kuona kwenye title hapa UTT Amis. Sasa hapa tunaanza na neno kwanza Amis, maana yake nini? Amis inatokana na neno Asset Management and Investor Services, au sio? Na hii ni kampuni, ndio maana imeandikwa neno PLC, ni public company, au sio? Ehe, sasa UTT ina maana gani tutaona mbele. Na leo iko ni session yetu ya kwanza, nikawa nimeona itakuwa vyema kwanza kama tutaanza kuwajua wenyewe UTT ni kina nani, wana mission gani, wao wana vision gani, au sio? Kipi tutegemea kutoka kwa wanaongozwa na nani, nani wanasimamia fedha zako.
Au sio? Kwa hiyo leo nataka niwapitishe moja kwa moja kwenye hii tab ya kwanza ambayo inaitwa About Us. Sasa kwa wewe ambaye unatumia simu, najua unaweza ukapata shida kuweza kusoma maandishi ya kwenye hii website. Ambacho ninafanya, nitaweka link ya hii website kwenye eneo la description ya hii page ya YouTube hapo chini. Kwa hiyo wewe utafungua hiyo link ya website wakati unasikiliza hii video, na wewe pia unakuwa unapitia hiyo page yako taratibu, tuipitie kwa pamoja. Kwa hiyo tutakwenda namna hii, tutaanza leo na About Us, next tutakuja kusoma kwenye labda fund performance na kadhalika, tutazidi kujulishana kadri mnavyozidi kwenda. Kwa hiyo twende moja kwa moja tuanze na profile, au sio? Au sio? Ehe, kwa hiyo tuende moja kwa moja tuchague lugha ya Kiswahili. Hii naamini itaturahisishia mambo kwa sababu natumia lugha ya Kiswahili kuwasiliana, lakini pia wasikilizaji wangu wote nadhani wanatumia Kiswahili, kwa hiyo itakuwa ni vyema kama tutaenda moja kwa moja kwenye Kiswahili. Okay, bado tuko kwenye Kiingereza. Page of course naona inatumia muda kulodi na ilikuwa haijabadili lugha bado. Okay. Ya naona inarudi kidogo. PC yangu leo imetoka ku update sasa, nadhani bado inaweka sawa mitambo yake. Hebu nikate hii translator pale. Haya. Tuende moja kwa moja kwenye wasifu. Okay, cha kwanza kabisa kwenye wasifu wanaelezea kuhusu UTT Amis imeanzishwa mwaka gani. UTT Amis imeanzishwa mwaka 2013. Ikichukua majukumu ya usimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja kutoka kwa Dhamana ya Uwekezaji Tanzania. Kwa hapo kabla ilikuwa ni UTT, sasa hivi imekuwa ni UTT Amis kuanzia mwaka 2013. Ehe, kufuatia maamuzi ya wamiliki kubadilisha muundo. Kampuni ya UTT Amis inasimamia mifuko sita ya uwekezaji wa pamoja, au sio? Mfuko wa kwanza ni mfuko wa Umoja. Mfuko wa pili ni mfuko wa Wekeza Maisha. Mfuko wa tatu ni mfuko wa watoto. Mfuko wa nne ni mfuko wa kujikimu. Mfuko wa tano ni mfuko wa ukwasi na mfuko wa sita ni mfuko wa Hatifungani, au sio? Ehe, zaidi ya hayo UTT Amis inatoa huduma ya usimamizi wa mali za kifedha kukidhi mahitaji maalum kwa uwekezaji binafsi wa kipato cha kati na cha juu, au sio? Pamoja na taasisi pia. UTT Amis inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi inayoundwa na wataalamu wenye taaluma mbalimbali za uzoefu kwenye soko la fedha na mitaji. Hapa hapa kwenye hii About Us ama kuhusu sisi kuna tabu pia imeelezea kuhusu bodi ya wakurugenzi, tutaipitia. Wanasema kwamba UTT Amis hapo awali ilikuwa ikijulikana kama Dhamana ya Uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo UTT ambayo ilikuwa hapo kabla, maana yake ndio hiyo kwamba ni Dhamana ya Uwekezaji Tanzania. Safari wameongeza hiyo neno Amis na maana yake ndio kama hapo nilipokuwa nimekuelezea hapo awali, ambayo ilianzishwa chini ya sheria ya udhamini namba 318 na kupewa majukumu kadhaa ikiwa ni pamoja na kuanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja katika njia ambayo itaongeza thamani ya mifuko hiyo. Lakini pia kuhamasisha utamaduni wa kuweka akiba kupitia ushiriki mpana katika kumiliki vipande vile vya UTT. UTT Amis imefanikiwa kuvutia zaidi ya wawekezaji 150,000 kutoka nchi nzima. Pia wamekuwa wasimamizi bora wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja Tanzania, au sio? Ehe. Twende chini, anasema kwa muda wote tangu kuanzishwa taasisi ya UTT Amis imekuwa kinara wa msaada kwenye jukwaa la uwekezaji UTT Amis. Okay, jukwaa la uwekezaji. UTT Amis ina rekodi nzuri ya ufanisi kwenye nyanja ya uwekezaji na ilitunukiwa tunu ya kuwa msimamizi bora wa mifuko nchini Tanzania mwaka 2015 na jumuiya okay, ilitunukiwa na jumuiya ya fedha ya kimataifa ya Uingereza ambayo wanaita Capital Finance International of UK, au sio? Kwa hiyo ni wasifu kwa kifupi sana kuhusu UTT Amis, au sio? Ehe. Hapa tunakuja kufuatilia sasa mambo yale ya vision, mission pamoja na objectives, au sio? Ndio hizo wameita dira, dhima pamoja na misingi. Aha.
Wakati page ina load taratibu, hebu tusikilizie. Okay, dira ambayo ni kama vision, wanasema wao ni kuendelea kuwa mshirika wa hakika na wa kuaminika katika uwekezaji utakaoleta mabadiliko chanya kwenye maisha ya watu. Hiyo ndo vision yao kubwa, lakini mission yao ni kutoa huduma zenye ubunifu, faida na ufanisi utakaokidhi matarajio ya wadau. Na kwenye misingi sasa, hapa iko misingi kadhaa kuanzia kwenye uwazi. Kwa kifupi sana, kuhusu uwazi wanasema wanazingatia uwazi kwenye shughuli zote za uwekezaji, lakini pia wanafanya shughuli zao za uwekezaji kwa uaminifu na uadilifu wa hali ya juu sana. Na kuhusu kanuni ya fedha wanasema wanafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wawekezaji wao, au sio? Na kwenye swala la heshima wanakuambia wanathamini watu kwa usawa na haki. Kuhusu ufanisi wanasema kwamba wanafanya kazi kwa juhudi ili kutoa huduma kwa ufanisi wa hali ya juu. Lakini kwenye wajibu kwa jamii wanakwambia wanashiriki katika shughuli za maendeleo ya kijamii pia, au sio? Ehe, sasa hii ilikuwa ni kwenye dira pamoja na dhima. Halafu twende sasa kwenye bodi ya wakurugenzi. Hapa sasa ndio unakuja kukutana na wahusika ambao wanasimamia fedha zako kama umezipeleka UTT Amis, au sio? Kama unakumbuka kwenye maelezo tumeambiwa kwamba UTT Amis ina bodi, inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi. Sasa kwenye hiyo bodi mwenyekiti wao ni Mr. Kasmir Sumba Kyuki. Sitasoma haya maelezo, huu ni wasifu tu wa kuhusu huyu muhusika pamoja na wengine watakaofuatia. Kwa mimi nitakuwa tunakwambia huyu ni nani, alafu tunaendelea. Kwa huyu ndo mwenyekiti mwenyewe Mr. Kasmir Sumba Kyuki wa bodi. Alafu tuna director wa kwanza, huyu ni Dr. Judika Lote King'ori kama unavyomuona. Alafu tuna director wa pili ambaye ni David Emmanuel Mwakenja kama unavyomuona hapo kwenye picha. Halafu tuna director wa tatu ambaye ni Paul Andrew Maganga kama unavyomuona kwenye picha. Halafu tuna Neema Jones, huyu ni pia director wa nne, au sio? Kwa jumla bodi yetu ina memba watano ambapo mwenyekiti ni mmoja na directors wako wanne. Kwa hapa tunakuwa tumekamilisha bodi ambayo inasimamia hii dhamana ya uwekezaji. Ehe, alafu next sasa ni kwenye uongozi au management. Kina nani sasa wanahusika sasa kwenye usimamizi wa moja kwa moja wa mali yako ya fedha ambayo umeweka kwao. Hapa tunaanza na huyu ni managing director anaitwa Mr. Simon Migangala. Na hawa sasa ndio wa kuwatafuta baadaye. Nitakapopata fursa nitawatafuta, wakiweza kunikubalia basi nitahakikisha tunakuwa tuna session moja live. Na mmoja mmoja nadhani nikapata wawili watatu ama hata wanne kwa nyakati tofauti ili tuweze kupata nyama zaidi kwamba wao ni kina nani. Kwa hiyo huyu ndo in charge kwenye mambo ya management ambaye ni Mr. Simon Migangala. Alafu anayefuata ni Mr. Isa M Wahichinenda. Huyu ni Director of Operations and Business Development. Na alafu hii page yao naona wameshindwa kuitranslate kwenye Kiswahili, lakini so issue. Anayefuata huyu ni Director of Investment Management Miss Pamela Nchimbi kama unavyoweza kumuona kwenye picha. Anayefuata huyu ni Mr. Daudi Mbaga, au sio? Ni Director wa Marketing and Communications, au sio? Ehe, alafu anayefuata huyu ni Miss Joan Msofe, huyu ni Director wa Cooperative Services kama unavyoweza kujionea. Alafu anayefuata ni Miss Sofia Mgaya, Director of Information and Communication Technology. Anayefuatia ni Mr. Salmin Kaniki kama unavyoweza kumuona, huyu ni Director of Administration and Human Resource Management. Alafu anayefuata ni Miss Tuzo Mpiluka, huyu ni Head of Legal Services Unit. Ehe, na wa mwisho ni Mr. Sebastian Bujiku, huyu ni Head of Procurement Management Unit. Mtu angalie kama kuna mwingine. Yes, huyu alikuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo hawa ndo in charge wenyewe, ndo wasimamizi wenyewe wa uwekezaji wako unaoweka pale UTT Amis, au sio? Ehe, alafu kinachofuata ni muundo wa taasisi. Mtu angalie kama kuna taarifa ambayo itakuwa ni interesting kwenye muundo. Okay, kwenye muundo unaona sana sana wametupatia organization structure. Kwa mimi I don't think I'm interested kwenye kujua wana operate vipi, au sio? Sana sana cha muhimu ambacho naweza nikamaliza kwa siku ya leo ni kukuambia tu kwamba ofisi zao ziko maeneo gani. Cha kwanza naona kuna ofisi Dar es Salaam, kuna ofisi Mwanza, kuna ofisi Arusha, kuna ofisi Mbeya, kuna ofisi Dodoma, kuna ofisi Zanzibari, au sio? Kwa hiyo kama unahitaji kupata sasa taarifa za moja kwa moja, una uwezo wa kuwatembelea hawa ndugu, na uzuri wake kwenye hizi taarifa hapo wameonyesha kabisa barabara gani, jengo gani na ghorofa gani.
Una uwezo wa kwenda moja kwa moja, lakini pia wameweka masanduku ya posta, which means una uwezo wa kuandikia barua, lakini pia kuna namba za simu. Naamini kwamba hizi namba za simu zinapokelewa, maana janga lingine la ofisi za hapo nyumbani ni kwamba watu hawapokeagi simu. Sijui, tutakuja kuona, nitawatafuta hawa baadaye. Yes, kwa hiyo nadhani kwa siku ya leo inatosha kuweza kupitia hii taarifa, afu kuanzia session inayokuja basi tutaona tunaanza kujulishana kuhusu nini, lakini kwa siku ya leo naomba nishie hapa. Kama hauja subscribe, hakikisha umesubscribe ili tuweze kwenda sambamba, au sio? We have just got started. Thank you so much na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.